Watu wangu wa kishua mpo? Haya jamani, vipenzi vyangu, wale ambao wanapenda mini dress, karibuni sana. Huu ndio wakati wenu wa kujidai. Tulikuwa tunaona sana mishono aina nyingi, lakini leo nimesema hapana, nataka niandae mishono ya mini dress. Kwa wale ambao wanapenda vimini, kuvaa short dress, jamani, karibuni sana. Hii ndio nafasi yako pekee ya kuangalia mishono mizuri ya mini dress. Kwa hiyo tutaangalia mishono ya mini dress, usiondoke, baki hapo hapo. Kwa faida ya wale wageni, ndio mara yao ya kwanza kuangalia video hii. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion na design. Namaanisha kwamba kudesign mishono aina mbalimbali, lakini pia kuanza kudesign nywele, mitindo ya nywele, namaanisha hair styling, makeup pamoja na hina. Kwa hiyo karibuni sana kwa wale wageni. Kama ndo mara yako ya kwanza mpendo wangu kuangalia video hii, naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Kwa sababu tunachokifanya ni kuleta mishono ya kisasa. Yaani utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utapata nafasi ya kuweza kujifundisha mambo mbalimbali kuhusiana na fashion, kuhusiana na muonekano wa nywele, makeup, hina na kuhusiana na vazi zima. Kwa hiyo tunadili na mavazi mengi, yawe ya ofisini, send off, kitchen party, harusi, una birthday, hujui utavaa nguo gani, lakini pia kuonekana na muonekano wa mbele na background ya nyuma. Kama unatarajia kufunga ndoa, hujui jinsi ya kupangilia muonekano wako wa mates wako, wala watu ambao watakusimamia, basi hapa ndo mahali pake. Kwa hiyo utaweza kujifunza mambo mbalimbali. Lakini pia channel hii itahusu wale ma designers. Kama we ni designer, unashona nguo, namaanisha ni fundi cherehani kwa Kiswahili, designers kwa Kiingereza. Kwa hiyo kama we ni designer, hii ndo mahali pako. Ukiwa unafuatilia TZ Fashion, utakuwa unajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na fashion mpya zinazotoka, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kuuliza maswali, kwa sababu tunachokifanya tutakufundisha jinsi ya kuweza kupangilia rangi za nguo. Mteja amekuja dukani kwako, amekuja sehemu yako ya biashara, unataka kumuelekeza jinsi ya kuweza kudesign mishono hiyo. Amekuja na kitambaa au kitenge, anataka umshonee. Unatakiwa ile nguo huifanye na ubunifu. Kwa hiyo utaweza kujua hapo ubunifu huo ukifuatilia TZ Fashion. Kama ni designer, ni fundi cherehani, ni mara yako ya kwanza, wewe bonyeza tu maneno yameandikwa subscribe ili usipitwe na hizi video. Kwa sababu pia utaruhusiwa kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki au kwa designers wengine. Lakini pia unaruhusiwa kutoa maoni yako na ushauri. Maybe let's say unataka kujifundisha kitu na hujui utakifundishia wapi. Hapa ndo mahali pake. We andika komenti yako hapo chini, niambie unataka kujifunza kitu gani au unataka kuona mishono gani kwa ukaribu zaidi. Unaweza ukaandika komenti yako hapo chini na sisi moja kwa moja tukafanya nini? Tukakuletea. Kwa hiyo TZ Fashion tupo hapa kwa ajili yenu. Sio tu kuwaletea mishono mizuri, lakini pia kujifundisha aina za rangi. Na rangi zinaendana na mwili. Kama mwili wako unaendana na rangi, basi moja kwa moja utajua kabisa mwili wako unahitaji kuvaa nguo za rangi gani. Lakini pia tutaweza kukuelekeza jinsi ya kudesign mwili wako mwenyewe, kwamba una design vipi kama wewe ni mtu wa kwenda ofisini, una design vipi mwili wako, una design vipi nguo zako kutoka unaenda kazini. Kama wewe unapenda sana short dress, mini dress, unavaaje? Au unapenda sana kuvaa long dress, magauni marefu na maanisha, uta design vipi? Hapa ndiyo mahali pake. Sasa program ya TZ Fashion tunachokifanya ni kuweza kuidiscuss mishono hiyo hapa hapa. Kwa hiyo tutakuwa tuna discuss kipande cha juu, mikono, hips linatengenezwaje, mtu muonekano wa mtu anakuwaje kutoka katika hair styling, makeup yake na moja kwa moja katika nguo moja kwa moja. Hiyo ndio program ya TZ Fashion tunayoifanya. Sasa hatutaki kuongea sana, tunaenda kuangalia mishono ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Tukianzia na mshono wetu wa kwanza, rangi zake hapo kuna zebra, kuna black na kuna white. Hizo ni rangi tatu: zebra, black na white. White imekaa juu, zebra ipo katikati, chini kuna black. Hiyo ni ngazi mbili.
Muonekano wake tayari umeshakuwa umepata idea fulani hivi ya dressing kama hiyo. Kwa hiyo unaweza kuleta ubunifu wako katika mavazi yako. Una kitambaa kimoja, unaweza kukiweka kitambaa kiwe na rangi tatu ili tu kiwe na muonekano mzuri. Tukiendea na vazi hilo hapo. Hili vazi tuite mama's dress. Ni vazi kidogo la kimama. Kwa hiyo hilo dress wakivaaga wa mama wanakuwa wanapendeza sana na muonekano wake kwa wale mama ambao wanapenda kuvaa mini dress. Haya, nataka tuende katika dress nyingine. Kuna dress ambazo unafaa kuvaa katika birthday party yako. Una birthday unaweza kuvaa aina hiyo ya dress na ukawa unapendeza sana, kwa sababu muonekano wake kutoka juu mpaka chini tayari tunauona. Huyo ni mama Kijacho jamani. Na hiyo ndo dress yake aliyoweza kuipendeza hiyo siku ya leo. Tuende katika vazi jingine. Hilo vazi ni la wedding. Wedding, umealikwa katika kitchen party, umealikwa katika send off, umealikwa katika harusi, unaweza ukavaa black tu ukawa umependeza na ukapendeza sana katika muonekano huo. Tukiangalia hizo dress hapo ni tatu na zote ni dress za wedding, za mialiko. Vazi la kishua ndo hilo, full black kutoka juu mpaka chini, full black. Haya, kuna dress nyingine hiyo hapo, ni nzuri muonekano wake. Mwili umebebwa na black, lakini kuna maua maua ambayo yanamvutia mtu kuweza kutamani kuangalia huo mshono. Tukienda katika vazi jingine hilo hapo. Mama ameweza kupendeza sana katika muonekano wake wa hilo vazi. Unaweza ukavaa koti na sketi kama hivyo na ukaonekana mzuri sana. Bado tupo katika watu wa kishua. Short pants kama hivyo. Angalia huo muonekano wa hii dress jamani. Dress ni ya red, lakini kuna ua, mikono unaona nyuma kunakuwa kuna X. Katika hii dress hapo, nyuma kuna X nzuri tu na ina muonekano mzuri. Hapo tunazungumzia mini dress jamani. Mishono ya mini dress ni nzuri sana, ni mizuri balaa. Ni mizuri kwa sababu mini dress ukivaa unakuwa comfortable. Sawa eh? Natamani, anajua kabisa hapa kuna watu nimeweza kuwakosha sana katika hii mishono ya mini dress na mishono ya kishua ya tight. Tukienda hapo pia bado tunazungumzia pale pale katika mini dress. Pia kuna vazi jingine la muonekano huo. Kwa hiyo leo jamani tuko katika kishua na mini dress. Kwa hiyo mini dress ni nzuri na zina muonekano mzuri. Kwa hiyo yani hapo sasa jamani mambo ya beach. Beach ndio hiyo hapo tunaiona hiyo dress nzuri sana ya beach. Sasa unachotakiwa kukifanya mpendwa wangu katika mishono ambayo nimeiweka hapa, wewe unatakiwa kulike, ucomment na ushare. Mshono umeupenda, weka comment yenye vikopakopa vingi vimoto. Unaweza kuweka 100%, unaweza ukaweka kitiki ili tu kumaanisha kwamba mishono niliyoiweka hapa ya main dress yote umeweza kuifurahia. Lakini pia unaweza kuweka like kwamba nimependa sana mishono ambayo nimeweka hapa, maana kila siku tuna upload video za mishono ya kisasa. Lakini pia kama unatamani kupata mshono wako, unaweza ukacomment hapo chini, nataka mshono wangu. Mimi vipenzi vyangu, asanteni sana kwa kunisikiliza. Sina la ziada, nawapenda sana. Bye bye, tukutane wakati mwingine.